Although yeye alikuanga ya mchana, so anaenda mchana anasema tena ameambiwa afanye na ya usiku na ya usiku si yake.
So na we mbona yani uliamua tu kutoka juu ya shift ilibadilika akakuwa shift ya usiku?
Hapana. Mara ya kwanza so nikakuja kufuatilia as in alikuanga na mtu huko.
Oh, alikuwa na mtu kwa sasa ndiye alikuwa apandisha shift ya alale kwa mtu mwingine.
Eh.
Na sasa ulijua aje ama kuna mtu alikuambia?
Mara ya kwanza niliambiwa so nikaassume. Yeah, mara ya pili nikafuatilia mwenyewe so kuna vitu nilipata kwa simu yake.
So ulipata tu vitu kwa simu yake. Na je, we unaamini aje huyu alikuwa ni mpenzi wako? Unajua labda kuna mtu mwingine anaweza kutumia kama Safaricom siku hizi wamezoea kutumia mtu my dear. Wewe ama ulipata my dear mahali ukaona labda ilikuwa ni ya Safaricom?
Hapana, hiyo si ya Safaricom. Ah.
Hiyo ni ya mtu mwingine.
Eh.
Alikuwa amemtext pale kwa simu.
Eh.
Ukasema ah, hii mambo sasa ni ngumu, wache tu ikae hivyo.
Hadi kuna mapicha walikuwa wamepiga.
Na je, vile hii mambo ulikuwa unayaona shift ikabadilika, uliongea na watu wa kwao mkakaa chini mkazungumza?
Although niliwaambia but hawakushughulika.
Hawakushughulika. Na je, watu wa kwenu ulikaa nao pia ukaongelesha?
Au niliwaongelesha, so akaniambia atamuongelesha aone kama ata change juu tuko na watoto. So ikafika mahali
Again, this is Mpole and this Patanisho Show. Remember show inaitwa watu wamekosana pamoja. Na leo tumekuwa tu hapa kwa kuzunguka mtaani tukiuliza tu maswali kadha wa kadha. Ambayo leo niko na madada zangu hapo wawili ambapo nataka kuwauliza kama wame experience heartbreak au hapana. Je, na wewe mwenye unasikiliza pale, mwenye unaniona, ume experience heartbreak? Comment pale chini yako ilikuwa ni ipi, na kama huja subscribe, unangojea nini? Na leo tuko ndani ya show tukiwa na mademu wawili warembo ambao wametoka sijui wapi. Wacha tuangalie wametoka wapi na heartbreak yao ilikuwa ni gani. Tuangalie majina yao ni yapi. Wewe mpenzi mtazamaji ukiwa pale, wacha tuangalie yao ni yapi, au sio? Tuko na sisa mmoja. Ah, mambo?
Poa.
Sio tusonge karibu hapo ndio mtu asikie. Unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Unaitwa Winnie. Karibu sana kwa show ambayo tunakuuliza tu ume experience kitu ambacho heartbreak.
Yes.
Eh, heartbreak yako ilikuwa gani? Unajua labda mpenzi mtazamaji anataka kujua, je, heartbreak yako ilikuwa ni gani?
Heartbreak yangu, so nitaanza hivi. Nilikuwa married lakini bwana yangu hakuwa faithful. So akawa ananicheza na bibi mwingine. By the time niligundua, sikutaka kumuonyesha.
So, Winnie, unasema ya kwamba bwanako hakuwa faithful kwa marriage, alafu ukampata, ulimpata ama ulisikia?
Nilimpata.
Ulimpata live akiwa na msichana mwingine?
Yeah.
Walikuwa tu wanaongea ama wanafanya kitu kingine?
Walikuwa wanafanya kitu ingine.
Eh, hii ni mambo mbaya, mambo noma. Kumbuke kwamba Winnie anasema alipata bwanake na bibi mwingine. Ilikuwa ni kwa kama wapi?
Ilikuwa kazini.
Eh. Sasa alikuwa mnoma. Kazini, ukampata kazini.
Yeah.
Na je, labda unajua labda walikuwa tunaongea labda kuongea tu labda kikazi, labda ni workmate, ulijua aje kwamba anachumbia bwanako?
Juu bwana yangu alianza kunionyesha madharau tena, alifika mahali akakataa nisishike simu yake. So akaanza kunionyesha madharau, vitu tu mingi kwa hao, hataki kuprovide. So nikaanza kumfuatilia tu pole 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 pole, then nikampata hivyo.
Na hii madharau ilianza pindi tu alipopata huyo mpenzi mwingine.
Yes.
Na hii mambo yako ni noma. Na je, wewe unajua kukucha kupata kwamba ulimfuatilia ukampata na mtu mwingine haikuwa rahisi. So ulijuaje kwamba anachumbiana na bibi mwingine? Kwa sababu unajua haiwezi ukatoka tu ukasema wacha mimi leo nitoke niende nipate huyu mahali. Labda uliambiwa na mtu mwingine?
Aa, sikuambiwa na mtu mwingine, nilikuwa tu namwangalia wakati sasa alianza kuwa nilikuwa natumia tu simu yake, but akafika mahali akaanza kuninyima simu, akaanza kupokea masimu usiku usiku, ukimuuliza anakuwa harsh, anakuwa harsh, anataka tu kukuchapa. So nikaanza kumshuku.
So uliona tu alikuwa anapokea simu usiku usiku wa manane, akipokea simu yani hawezi, ukimwongelesha anakuwa harsh. Na lakini hiyo wakati mwingine mkioana ulikuwa unachukua simu yake.
Ya, nilikuwa natumia, hata alikuwa anaiacha kwa nyumba akipikiwa na watu wake, nilikuwa na receive, but akafika mahali hataki ni receive hizo simu zake.
Na hii madharau labda kuanza, unajua labda kuna kitu ambaye alikuona nacho ndio maana akabadilika. Labda kuna kitu ambayo ilimfanyia kitu tofauti ndio akabadilika.
Hakuna kitu nilimfanyia tofauti. Juu ananijua vizuri sana na siwezi nikamfanyia madharau ama nikamfanyia vitu zenye asieleweki. Cause nilikuwa nimeamini hiyo ndoa itadumu na singekubali kumheartbreak. Yeah.
So unasema ya kwamba wewe hakuna kitu ambayo ilimfanyia mbaya, ni ile tu yani mwenyewe alikuja tu alipata mpenzi mwingine akabadilika. Unajua mimi naonanga wanaume wengi labda walibadilika juu labda bibi amemwonyesha madharau kwa nyumba, ama labda kuna kitu ambayo ilimfanyia, labda ulimpatia chakula vibaya ukamsukumia mguu. Unajua nilikuwa napata nyingine mwingine anasukumia bwanake chakula na mguu. Labda ilifika pale ukaanza kumwonyesha madharau, ama labda ulimwambia aanze kupika.
Hapana, haikufika hapo na singeweza kumfanyia hivyo juu nilijua huyo ni baba ya watoto wangu. So yeye maybe aliona huyo msichana ako sawa ama ako better kuniliko, akaanza kunifanyia hizo vituko zake.
Hai. Na je, vile uliheartbreakiwa ukatoka, hiyo ndio ilifanya ukaamua tu ukatoka?
Ya, niliamua nitoke juu angeweza kunicheza cause alifika mahali so badala ya tuongeleshane tu vizuri, ukimjibu wewe ni mbaya, naanza kukuchapa. Ukinyamaza uko na kiburi. Sasa hakuna vyenye hiyo ndoa ingewaka.
Ni ukweli. So ukaamua tu utoke, na vile sasa ulienda, labda watu wakuwa wamekupigia simu?
Hakuna mwenye amenipigia simu, alijaribu kunifuata but akachukua watoto. Nikaamua kukaa, ikafika extent akanirudishia watoto, so hakuna vyenye tulifuatana tena.
Oh, so alikuwa amechukua watoto mara ya kwanza akashindwa nao akakurudishia, sasa wewe ndio uko nao.
Yaani mimi niko nao.
Na hao watoto anawashughulikia ama ilikaa hivi ikabaki hivyo?
Hata hawezi tena ashughuliki.
Na watoto ni wake?
Watoto ni wake na tena hata ajali vyenye wanakaa, vyenye wanakula.
Hii ni kali. Kumbuka Winnie ako na watoto. Watoto ni wangapi?
Watatu.
Watoto watatu wote bwanake amemwachia. Imagine alikuja akawachukua mara ya kwanza akawarudisha kwake. We, hii ni heartbreak kali sana. Na je, wewe ume explain mambo kama yale? Comment tu pale tuone mambo yako na yalikuwa kivipi. Kumbuka Winnie ya kwamba amesema kwamba alipata bwanake live akiwa na mpenzi mwingine kazini. So hey, hey. Lakini pia ni noma, unajua kazini inakuanga ni si rahisi. Hata kwa watu wengine si rahisi. Sawa Winnie, hey, hiyo nimeona mambo yako ni kali sana. Na labda oh, before we experience hizo vitu ulitafuta watu labda wa kwao ukaongea nao ukasema bwanangu amebadilika ama hivi na hivi?
Nilitafuta, nilijaribu kila njia lakini haikuwezekana. So nikaamua nika move on na nikatoka. Na vyenye nilitoka niliamua hakuna vyenye tutaongeleshana. Better nikuwe single mother.
So ukasema tu maji yakimwagika hayazoleki.
Leki.
Lakini kuna wakati mwingine ikimwagika mahali pazuri inaweza zoleka.
Haiwezi.
So unasema huwezi ukarudisha mind yako nyuma ukamtafuta?
Siwezi mtafuta juu it's almost like inaelekea 6 years. So namtafuta kwa lipi?
Hey! Wow. 6 years. Heartbreak hiyo ni kali. 6 years. So we need which means amezoea maisha ya kuwa single mother. Na bado watoto wana survive, wako sawa?
Watoto wako sawa, wanasoma, ya, Ya.
Wanasoma, wanakula poa, wanavaa poa. Hauna sasa hiyo stress. Stress ni free, si ndio? Sasa ukumbuke kwamba Winnie ameamua kuwa single mother juu ya bwana yake alimcheza. Unajua by the way inakuwa mambo mengine. Hata pia mimi nikipata bibi yangu akanicheza bwana, mimi nitakuwa single dad. Nitabaki hivyo milele, au sio? So wewe comment tu yako pale itakuwaje? Na tuko na damu mwingine hapa, madam mwingine hapa ndani ya show. Wacha naye tuone mambo yake yalikuwa ni vipi, yake kaanza vipi ama ilianzia wapi. Mambo madam?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Elizabeth.
Unaitwa Elizabeth. Oh, Elizabeth, nikuuliza tu maswali kadha wa kadha. Have you experienced this thing called heartbreak?
Mm, yeah.
Ume experience? So yako ume experience mara ngapi?
Almost mara nane hivi.
Eh, hii Kenya nahama. Ati mara nane. Na wapenzi tofauti. Labda
Although ni hiyo moja tu.
Yaani mpenzi mmoja kwa heartbreak mara 10, mara nane, mmoja tu. So ilikuwaje ndio akafika pale? Tueleze.
As in, nilikuwa na bwana so alikuwa akienda job, alikuwa shift ya mchana, so siku ingine ananiambia niko shift ya usiku. Hiyo siku yenyewe ukimpigia simu achukui, anakuambia niko busy. Yeah, so akazoeanga tu.
So unasema alikuwa shift ya mchana akakuja akabadilisha akakuwa shift ya usiku. So je, hii shift ilikuwa affect?
Although yeye alikuanga ya mchana, so anaenda mchana anasema tena ameambiwa afanye na ya usiku na ya usiku si yake.
So na we mbona yani uliamua tu kutoka juu ya shift ilibadilika akakuwa shift ya usiku?
Hapana. Mara ya kwanza so nikakuja kufuatilia as in alikuanga na mtu huko.
Oh, alikuwa na mtu kwa sasa ndiye alikuwa apandisha shift ya alale kwa mtu mwingine.
Eh.
Na sasa ulijua aje ama kuna mtu alikuambia?
Mara ya kwanza niliambiwa so nikaassume. Yeah, mara ya pili nikafuatilia mwenyewe so kuna vitu nilipata kwa simu yake.
So ulipata tu vitu kwa simu yake. Na je, we unaamini aje huyu alikuwa ni mpenzi wako? Unajua labda kuna mtu mwingine anaweza kutumia kama Safaricom siku hizi wamezoea kutumia mtu my dear. Wewe ama ulipata my dear mahali ukaona labda ilikuwa ni ya Safaricom?
Hapana, hiyo si ya Safaricom.
Hiyo ni ya mtu mwingine.
Eh.
Alikuwa amemtext pale kwa simu.
Eh.
Ukasema ah, hii mambo sasa ni ngumu, wache tu ikae hivyo.
Hadi kuna mapicha walikuwa wamepiga.
Na je, vile mambo ulikuwa unayaona shift ikabadilika, uliongea na watu wa kwao mkakaa chini mkazungumza?
Although niliwaambia but hawakushughulika.
Hawakushughulika. Na je, watu wa kwenu ulikaa nao pia ukaongelesha?
Au niliwaongelesha, so akaniambia watamuongelesha waone kama ata change juu tuko na watoto. So ikafika mahali
Ya kwamba bwanako sijui ilikuwaje?
Alikuwa ni mtu
Mambo tu ya shift peke yake ndio ilifanya.
Ah.
So na nilikuwa nakuuliza pale, unasema ya kwamba ulikuwa umeongelesha wa kwenu hawakukusaidia, na wa kwenu je?
Although niliongea na watu wa kwetu wakaniambia watamuongelesha, so wakakuwa wakimuongelesha kuna kiburi fulani.
Na je, vile uli heartbreak ukaenda umekaa saa hii labda siku ngapi ama miezi mingapi ama mawiki mangapi?
Sasa ni miaka 9.
Miaka 9. Eh, ati miaka 9 yenye umekaa bila yeye. Na uko tu sawa?
Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Sina.
Watoto ulimwachia?
Ah, watoto niko na wao.
Uko na hey, pia uko na watoto? Hoe, na mnakaa poa na watoto?
Eh, sana.
Wanakula?
Eh.
Wanavaa?
Yeah.
Wanasoma?
Yote.
He. Utamu wa kuwa single mama. Lakini kumbuka kwamba huwa tunasema mama is always the best. Mama is always the best. Remember, wote wamekuwa ni single mama, wameheartbreakiwa juu ya hiyo mambo ya bwana. Bwana huyu amesema kwamba alikuwa anaenda shift na night shift na mchana shift, sio ilikuwa ache kafika pale. Lakini nimeshukuru sana Eliza kwa kuja kwa show yangu. Sawa sawa. Wacha tuone next episode tutakuwa tunakuwa aje. Sawa sawa. Kumbuka kwamba imekuwa ni Mpole Show na hapa tulikuwa tuna heartbreak, tukaanga tuna heartbreak. Kumbuka Eliza amekuwa hapa na shida yake, Winnie amekuwa na shida yake pale. Na je, umeelewa? Na wewe ume experience pia ni single mother. I honor you. If you are a single mother, you are a true mother. Remember, be strong every time. I'll see you. Bye bye. Next.